Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada mlimbwende kabisa ambaye ni Hamisa mwana wa Mobeto na DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Wawili hawa ni washikaji ambao hawawezi kutupana kwa chochote kile, wanasapotiana sana. Kila mmoja anamkubali mwenzake. Hamisa anamkubali Mwijaku, lakini na Mwijaku anamkubali Hamisa. Lakini moja ya video ambayo ameiposti Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni baada tu ya Hamisa Mobeto kufanya alichokifanya huko Nigeria na kuiwakilisha vyema kabisa Tanzania, baada tu ya kwenda, alikuwa amepata mwaliko wa kwenda kuhudhuria tuzo za Sound City MVP ambayo alifanikiwa kugawa tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume ambayo alichukua Asake, huku kipengele hicho kilikuwa na wasanii ambaye ni Wizkid, Burna Boy, lakini bila kumsahau Asake, Diamond Platnumz. Wote hao walikuwa wanawania tuzo hiyo ya mwanamuziki bora wa kiume, lakini aliyochukua tuzo hiyo ni Asake. Lakini Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameposti moja ya video ambayo inamuonyesha mwanadada Hamisa Mobeto akiwa kwenye matukio mbalimbali sana. Ni moja ya video ambayo amekuja na kuandika caption safi kabisa ambayo imemfanya Hamisa Mobeto kuja kumjibu Mwijaku. Ameandika hivi: Mwijaku, dunia imekutambua dada. Dunia imekutambua. Akaposti video hii hapa. Tutazame video hii hapa, tuje tutazame Hamisa Mobeto amefunguka nini baada ya kupostiwa na Mwijaku kuandika caption fupi tu ambayo imejaa ujumbe mzito. Nafikiria umetazama video hii hapo ambayo Mwijaku ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, lakini madam yeye ambaye ni Hamisa Mobeto amekuja na kumjibu Mwijaku na kusema asante kakaangu, tuombeane tu, kikubwa ni uzima. Asante kakaangu, tuombeane tu, kikubwa ni uzima. Lakini wadau mbalimbali na wao wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao, huku huyu hapa akiwa akisema kwamba Hamisa ni mwanamke ambaye anaiwakilisha vyema sana Tanzania kwenye international. Huyu hapa mwingine alikuja akasema sana hongera sana DC kwa kuendelea kumsupport dada yetu, lakini msapoti kwa sababu ni singomaza. Oh. Lakini huyu hapa ushikaji wenu one day tu Mwijaku atakuja kuzalilisha. Mwijaku sisi tunamjua, Mwijaku ni ndomi la kuwili. Leo yupo hivi, kesho upo hivi. Utakuja kuniambia niko pale nimekaa. Lakini huyu hapa kweli Hamisa Mobeto kaupiga mwingi sana. Ni kweli Hamisa wa Mobeto ameupiga mwingi sana. Asante DC Mwijaku kwa kuendelea kuwasupport wa dada. Lakini huyu hapa usifanye kwa Hamisa tu, fanya kwa wote. Atakayefanya vizuri mpongeze na wala usimkatishe tamaa, kwa sababu ni Mtanzania mwenzako na anawakilisha taifa la Tanzania. Lakini huyu hapa alikuja akasema Hamisa jamani ni mzuri, Hamisa ni mlimbwende. Hamisa jamani ni mzuri, Hamisa ni mlimbwende. Lakini huyu alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema kwamba umependeza dada yangu na umetuwakilisha vyema, kumbe nilikuwa sijui, kumbe na Kiingereza unakijua hivyo. Hamna Mtanzania wa kike anayeweza kukufikia kwa Kiingereza kwa wasanii, yani kwa masuperstar, hamna ambaye anaweza kumfikia kwa Kiingereza. Lakini Huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa, akasema kwamba Mwijaku bana, umenifanya nicheke mbavu zangu jamani, eti dunia imekufahamu. Kwani ni mara ya kwanza kwa mwanadada huyu kufanya tukio kama hilo. Lakini huyu hapa alikuja akasema dunia ilishamfahamu zamani tu kipindi anatembea na Rick Ross. Oh, dunia ilishamfahamu kitambo tu kipindi hicho anatembea na Rick Ross. Lakini huyu alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema kwamba da, hongera dada yangu, umeupiga mwingi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, Hamisa ni mzuri, Hamisa ni lizuri jamani. Lakini huyu mwingine da, nimependa tu jinsi ulivyokuwa charming kwa watu, ulivyokuwa unazungumza na watu. Lakini huyu da, Hamisa bana, mimi mpaka nakuonea wivu, wewe ni role model wangu. One day natamani nivae kiatu chako, lakini kiatu chako mimi nakiona ni kikubwa nikikivaa, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aniongezee mguu ili nikiweze kunitosha. Kiatu changu hiki, kiatu cha Hamisa Mobetto, huyu anakiona kiatu hicho ni kikubwa sana, lakini hajakata tamaa, anamwomba Mwenyezi Mungu amuongezee mguu ili aweze kukivaa kiatu hicho. Wewe una cha kumwambia nini Hamisa Mobetto baada ya kupostiwa na rafiki yake ambaye ni Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram? Mwijaku bana amekuwa akifanya hivyo, kama ni wewe ni msela wake anakuposti hivyo hivyo, lakini kama tunavyomfahamu mwanangu ni mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Lakini wadau na wenyewe wameendelea kuandika komenti zao nyingi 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 nyingi, lakini na sisi tumepitia tu ambazo ni za karibu ambazo tumeweza kuzifikia kwa uharaka, kama ambazo tulivyokusomea hapo. Lakini nawe nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Safi Online inakutakia maandalizi mema ya siku ya wapendanao. Kama kuna mtu umekosana, muombe msamaha. Kama ni kipenzi chako, mpe zawadi, muonyeshe mahaba ya kweli. Kesho ni siku ambayo ni ya mahaba haba. Kesho ni siku ya lady lady. Kesho ni siku ambayo do raha sana jamani. Panapo majaliwa tukutane kesho. Kama Mungu akipenda tena tukutane na wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online. Mozviva presenter wako.